10, na ndio lidhalika tukawa ni wenye kuyatanguliza na kuyakadimisha kwamba tuyasome mwanzo kiufupi na kimukhtasar kwa haraka, ili watu wawe ni wenye kuyajua. Na inshallah zaidi, ndugu zangu katika imani, katika majalis kama hizi ni kwamba tunapopata faragha na tunapopata usahali na nafasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ambazo kwamba watu wengi hawanazo neema kama hizo, asihatu wal faragh. Ni mtu anapopata afya, ndugu zangu katika imani, ni neema kubwa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na unapopata faragha time yako ambayo kwamba huko mashughul, basi itumie faragha kama ile kwa minajili ya kuitumia faragha kama ile, uitumie katika mambo ya kheri. Katika mambo ya kheri ni katika kuhudhuria julus kama hizi, vikao kama hivi ambapo kwamba tunafundishana, na ni mambo muhimu kabisa. Huenda Muislamu akawa ni mwenye kuanguka katika mambo kama haya ambayo kwamba ni ya kuvunja Uislamu wake, na yeye hali ya kuwa hajui. Lakini tunapokuwa na himma, tunahudhuria katika durusi kama hizi Jumamosi na Jumapili, ukawa unatoka na faida, ndugu yangu Muislamu, ikiwa atakuwa umepata faragha yako. Nikimalizia katika haya niliyozungumza, kuna maswali ambayo kwamba Sheikh ameyaleta Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah katika masala kama haya yanayofungamana na haya mambo 10 ambayo kwamba yanayovunja Uislamu wa mtu. Anasema Sheikh katika swali ambalo kwamba anauliza, hal man irtakaba naqidan min nawaqid al-islam yukaffiruhu kulla man ra'ahu wa alima bihi am la yukaffiruhu illa al-ulama. Katika haya mambo 10 ambayo kwamba ni yenye kuvunja Uislamu wa mtu, na tukisema kuvunja Uislamu wa mtu kwamba mtu takuwa hana Uislamu mpaka tena arudie Uislamu wake, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala upya katika kujadidi Uislamu wake. Anasema Sheikh, katika haya mambo 10, je, mtu akiwa ni mwenye kufanya mmoja katika haya mambo 10 anakuwa ni mwenye kukufurishwa na kila yoyote mmoja anayemuona? Kwa mfano huyu twajua ndiye aliyefanya mambo kama haya, je, kila tunayemuona sisi tuseme huyu ni murtad au ni hili ni jambo liko kwa maulama? Sheikh akasema, man irtakaba naqidan min nawaqid alislam fayanbaghi an yatathabbata min amrihi, yoyote anayevunja jambo moja katika haya mambo 10 yanayovunja Uislamu, hakuna budi isipokuwa mwanzo tuwe na ithbati, kuthibitisha jambo kama hili, tuhakikishe, je, ni kweli? Na nakumbuka katika miaka iliyopita kuna kipindi yalitokea vurugu katika mmoja katika misikiti yetu hapa Malindi, na vurugu kama hilo lilipotokea kwamba anadaiwa mmoja katika Uislamu kwamba alienda kanisani, msikiti baada aljumaa, msikiti shekhe ukawaka, na hii yote ni kukosa hikma na uslub. Watu wamewaka kabisa, auawe huyo kafiri murtad, ameenda kanisani. Hivi niwaulize ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi ambazo kwamba maswahaba waliingia katika makanisa, alaysa kadhalik? Hadithi ziko wazi kabisa, bali katika makanisa hayo wakawa kutaka kufanya ibada wakashindwa kuswali kwa sababu ya mapicha ambayo kwamba yako hapa. Nafikiri iko hadithi Sheikh ya maswahaba walipokwenda Habash. Lakini unakuta vitu kama hivi ni vitu kutokuwa na ilmu navo, na vitu ambavyo kwamba twachukua haraka, tunakuwa sarii katika kumhukumia mtu. Huyu bwana alipotajwa kwamba ameenda kanisani, kusikiwa tu kwamba fulani kaingia kanisani, watu walitaka kusimama na kutaka kummaliza. Lakini hapa Sheikh anasema la budda an yatathabbata min amrihi, bado lazima mwanzo tuthibitishe jambo lake, ndugu zangu, na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Na katika qiraa ya Ibn Mas'ud, ya Ibn Abbas katika aya hii, in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, atakapoajilieni mtu fasik na habari ambazo kwamba hazina uwazi, fatabayanu fatathabbatu, mwanzo zithibitisheni, bwana, haya habari ya kweli. Na hii ndio upungufu wetu ambao kwamba umekosekana katika sisi Waislamu. Mtu analetewa maneno fulani amefanya mambo kadhaa kadhaa ya kumtoa katika ukafiri, na nini yule kafiri tu yule fulani amesema.
Tukija kufuatilia kumbe bwana si hivyo. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hivyo mwenye kufanya moja au mwenye kufanya moja katika haya mambo 10 yenye kuvunja Uislamu, je, anakuwa ni mwenye kukufurishwa? La, mwanzo mpaka tuwe tufanye uthibitisho. Farubbama yakunu jahilan yu'dharu biljahl, huenda ni mtu jahil anapatiwa udhuru kwa kutojua kwake, anapatiwa udhuru. Huyo mtu aulizwe haya mambo amevunja mambo 10 katika hayo tutakayowaona, bwana kwa nini? Huenda mtu hajui, jamani sijui. Yu'dharu biljahl, anapatiwa udhuru kwa ule ujinga wake kutojua. Na Mwenyezi Mungu akituambia rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Wa rubbama yakunu mukrahan, na huenda akawa ni mwenye kuwa amelazimishwa, huenda akawa ni mwenye kulazimishwa mambo kama haya 10, pengine amelazimishwa kufanya mambo ya kuvunja Uislamu wake, amefanya mambo ya ukafiri, amefanya mambo ya kumtoa katika Uislamu. Lazima tuzijue hizi hali. Ni pengine ni mtu ni jahil hajui, na pengine udhuru ambao kwamba tunamuuliza mwingine, pengine ni mtu ambaye kwamba amelazimishwa, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye kwamba aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake bado still imani yake iko madhubuti. Hadithi aya hii iliteremka kwa Ammar ibn Yasir. Katika tafsiri wanasema wanavyoni Ibn Kathir, kana almushrikuna yu'adhibuna wa yukrihuna ala an yasubba rasul sallallahu alayhi wasallam. Washirikina walipomshika Ammar wakawa wanamlazimisha na kumwadhibu na kumlazimisha kwamba mtukane Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi anasema fatalaffadha bikalamin fihi masabbatun lirrasul, akazungumza maneno ambayo kwamba ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumtukana Mtume ni ukafiri. Kuwa na shaka tu na dawa aliyokuja nayo Mtume ni ukafiri, yanavunja Uislamu wa mtu. Lakini Ammar ibn Yasir akawa ni mwenye kutamka maneno ambayo ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuridu at-takhallus min al-kuffar. Subhanallah, akawa kufanya vile Ammar alikuwa adhabu imemlemea na anataka kujitoa na kujitakasa kwa makafiri ili wawe ni wenye kumwacha. Walam yakun fi qalbihi bughdhun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala karahiyatu lidini alislam, lakini hakukuwa katika moyo wake kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuwa katika moyo wake kuchukia Uislamu, bal huwa mutmainnun bil iman, imani yake still iko pale pale. Falamma qala maqalatahu jaa nadiman ila rasulillah wa huwa yabki. Subhanallah, alipoachiliwa baada ya Makureshi kumlazimisha kwamba mtukane Muhammad, alipotoa maneno yale ya kumtukana Mtume, alipoachiliwa sasa tumekuacha nenda zako, baada ya adhabu kali iliyomlemea akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajuta na huko analia, anamwambia Rasulullah, hakika nimekutukana Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kaifa tajidu qalbak ya Ammar, moyo wako upata vipi? Yani moyo wako ukoje? Yani akamwambia, ajiduhu mutma'innan bil iman, na upata bado imani yangu mutma'in bil iman, imemakinika katika imani, wewe ni mtume na Uislamu ndio dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in adu fa'ud, wakirudi kukuadhibu basi na wewe wakikuadhibu kwa kwamba mtukane Muhammad, wewe endelea kufanya, madamu unapata moyo wako mutma'innun bil iman. Na hii ndio miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuthibitisha mambo kama haya. Huenda mtu akafanya ya ukafiri, lakini huenda kwa kulazimishwa. Warubama yakunu lahu udhrun, huenda akawa ana udhuru. Fa idha tabayyana anna laysa lahu udhrun au laysa bijahil fa innahu yuhkam alayhi bima sadara minhu. Ikibainika kwamba hana udhuru, sio mjinga, si kwamba hayajui wala hajalazimishwa, basi anakuwa ni mwenye kusimamishiwa mambo kama haya ambayo kwamba ni atakuwa ni mwenye kuritadi na anakuwa anatakikana ni mwenye kuirudia dini yake ya Uislamu. Kadhalika anasema man sabba din Allah au amila amalan mukaffiran inda alghadab alshadid fahal yukaffar, je, anakufurishwa mtu mwenye kuitukana dini ya Mwenyezi Mungu kwa hasira kali na hasira ambazo kwamba hasira kama hizo labda hajihisi kwamba Ni kitu gani anatamka? Sheikh anasema idha balagha al-insan bilghadab alladhi yukhrijuhu an ash-shu'ur fa innahu la yu'akhidh. Hiyo lazima tufahamu kwamba mwanadamu anapofikwa na hasira mpaka awe hahisi ni kitu gani anachokifanya anachokitamka, fa innahu la yu'akhidh, huyo mtu hachukuliwi kabisa, hachukuliwi kabisa, li'annahu asbaha mithlu al-majnun, kwa sababu amekuwa kama mwendawazimu. Wa amma idha kana ghadabuhu la yasilu ila haddi zawali al-idrak fa innahu yu'akhadh, ikiwa hasira zake zinapeleka, hasira ambazo kwamba yuko nazo hazifikii katika kupotelewa na akili, fa innahu yu'akhadh, huyo mtu atapatilizwa. Na katika hili swali pia tunapata ndani yake, ndugu zangu, unakuta mtu anakuja kukuuliza, Sheikh, na swali bwana, nilikuwa na hasira nikamwambia mke wangu nishakuacha, tulikuwa tumekorofishana, nimeingia nikamwambia nishakuacha. Na akili yako unaipata vipi? Ah, niko vizuri. Kumaliza pale basi nikaenda nikatawadha. Kuna mambo ambayo kwamba tunayafanya Waislamu katika, tunaweza kusema ni kiutendekeza. Mtu anafanya mambo kwa tendekeza. Wewe mtu anamtamkia mke wake kwamba nimekuacha, kisha saa hiyo hiyo anatoka anaelekea hatua moja hatua mbili mpaka kwenye duka la Mero, ukaiona barabara mpaka kwenda kwa Muridhi na kwa nani, ukaenda akachukua gati. Kisha baadaye siku ya siku kwamba ilikuwa ni hasira ustadh bwana. Ah, basi na maustadhi, kuna maustadhi feki pia, kwamba ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Ah, basi huyu ni mke wako, utarudiana naye, hakuna shida. Na maal asafu shadid unakuta vitu kama hivi ndugu zangu, watu, mtu anamtamkia mke wake talaka akidaisha ni hasira, na pengine talaka ile ni ya tatu, na shekhe akarudi still akakwambia bado huyu ni mke wako. Watu wafaa muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika haya. Moja katika masala ambayo kwamba niliwahi kuyapata, mwanamke anakujilia anakuambia, Sheikh, na swali mume wangu ameniambia kwamba tulimekorofishana na mume wangu, naam, akanambia kwamba ukinipigia simu nishakuacha, na ashaniacha talaka ya kwanza na ya pili. Ina maana hii itakuwa ya ngapi? Ya tatu. Kwa yale maneno aliyomwambia yule mume kumwambia mke wake, mke naye akapiga simu. Sasa hapo, maashara alhadirin, talaka imethubutu ama bado? Naam, Sheikh Abbas.
Hapo alikuwa hajatumia kilewe chochote huyo mwanamume akiwa alipozungumza neno hilo, alikuwa hajatumia drugs ya aina yoyote.
Naam. Yuko mzima bali hata yuko kazini. Bwana, ukinipigia simu nishakuacha. Na mke naye akafanya kusudi akapiga simu. Je, talaka imetoka ama bado?
Kwa hakika hapo talaka imetoka.
Kabisa. Sheikh, talaka imetoka ama bado? Ah, zungumza Sheikh. Masala ya Uislamu, talaka imepita ndugu zangu. Kwa sababu ni kama kumwambia, naam Sheikh.
Ushatangulia kusema.
Ni kama kumwambia mke, kwa mfano mko nyumbani, pengine umetokea jambo tu mwavutana, wallahi ukitoka kenda nyumba fulani nishakuacha, na atakapotoka atakapokwenda ushamwacha. Sasa huyu mwanamke anambia shekhe, je, talaka ishapita mwanzo hapo? Naambia talaka ishapita. Mwanamke, mwanamume amekuacha, yuko wapi? Yuko nje, yuko kazini huko, yuko nje ya nchi. Ameniambia usinipigie, ukinipigia nishakuacha. Na mimi nikampigia, nikamwambia talaka ishapita. Talaka ya ngapi? Ya tatu. Lakini shekhe, kuna mashekhe wananiambia bwana bado hajaniacha shekhe. Naambia huyo ni shekhe duzi, huyo ni shekhe duzi. Na wallahi alazim akwambia basi shekhe, tufanye uhalili shekhe, naweza kutafuta mhalili. Na hii ndio mambo wallahi ndugu zangu yapo. La tanqudhanna ura alislamu urwatan urwa. Turudi pale katika hadithi, tutavunja mafundo ya Uislamu moja baada moja. Kuna watu wanahalilisha uhalili ndugu zangu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laana Allahu almuhallil walmuhallala la, almuhallila walmuhallala la, yule ambaye kwamba anatumwa akamhalilie mtu na mwenye kuhalili na mwenye kuhaliliwa wote wamelaaniwa. Shekhe, udayuthi mkubwa ndugu zangu katika imani. Yaani mwanamume amemwacha mke wake talaka tatu, anamtuma mtu rafiki yake, bwana nataka unihalilie shekhe, nenda kanihalilie bwana. Mama watoto wako ajaparagwe kwa usiku mmoja kwamba basi aliolewa nafaa kuingia. Wallahi tumwogopeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo yako yanaendelea.
Kuna mmoja katika maukhti maustadhat anaambia, wallahi ustadhi, kuna nyumba ninazijua watoto wanaozaliwa bali watahesabika katika nje ya ndoa, watu wameachana talaka tatu na yakachukuliwa mambo ya Kiswahili, basi mambo yaishe. Kwa sababu atatokea wapi katika ile sheria ya Kiislamu? Ni kwamba atokee mtu from nowhere aje atake kuoa, amtake yule mwanamke akampata, akamuoa na akamwacha yeye mwenyewe. Hapo ndipo ikawa imethubutu yule mume wa kwanza awe ni mwenye kurudi sasa, awe atake kumuoa yule ambaye kwamba alimwacha kwa talaka tatu. Lakini watu wakawa kama mambo kama haya ni dini tumeizua, sijui tumetoka wapi. Mtu akahalila akwambia, shekhe, unaweza kuoa kwa wiki tu, nioe kwa wiki tu basi ustadhi, kisha uniache. Subhanallah, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, katika mtu kutamka mambo haya ambayo kwamba ni ya kuvunja Uislamu, je, anapokuwa na hasira kali, hasira ambayo kwamba wanachuoni wanasema hata hahisi ni kitu gani ambacho kwamba anakitamka, hakika huyu hawezi kuhukumiwa na hawezi kuchukuliwa kwa yale ambayo kwamba ameyasema. Kadhalika swali ya mwisho akaulizwa Sheikh, man takallama bikalimati al-kufri thumma taba min hinihi fahal alayhi an yaghtasil, mwenye kuzungumza neno la kufru, neno ambalo kwamba ni lenye kumtoa kwenye Uislamu wake, neno la ukafiri, je, ni kwake yeye atubie na kisha awe ni mwenye kuoga? Sheikh anasema laysa alayhi an yaghtasila idha taba ila Allah. Mtu ni Muislamu akafanya mambo ama akazungumza neno akaitakidi neno la kufru, maanake katika kuritadi kuna kusema ya ukafiri, kuna kufanya ya ukafiri, kuna kuitakidi ya ukafiri na kuna kuwa na shaka. Haya ni mambo ambayo kwamba yanaweza kukutoa kwenye Uislamu. Kwa hivyo katika mambo haya kama haya ambayo kwamba yataweza kumtoa mtu katika Uislamu juu ya dini yake kwa kuzungumza labda ya ukafiri, kufanya ukafiri, kuitakidi ya ukafiri na kuwa na shaka na ya ukafiri. Je, swala ni wajibu ama si wajibu? Tayari huyu tayari ashakuwa na shaka. Anasema katika mambo kama haya, mtu anapokuwa anafanya mambo kama haya, laysa alayhi an yaghtasila idha taba ila Allah, hakuna haja juu yake aoge hali ya kuwa ashatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Saleh anasema sio lazima aoge, bali ametubia kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara wataba taubatan sahiha nasuha, akatubia kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo sahihi ambayo kwamba ni safi kabisa, kwamba hatorudia tena kwa aliyofanya. Laysa alayhi ightisal, lakin sio juu yake awe ni mwenye kuoga. Lakin alkafiru alasli idha taba, asli idha taba, yule kafiri ambaye kwamba ni asli, ni mtu ambaye kwamba hakuwa Muislamu, mtu alikuwa ni kafiri, ametoka kwa ukafiri, amekuja kuingia katika Uislamu. Hapa ndo anasema fa ba'dhu ulama yara annahu yaghtasil, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba na wanaona kwamba huyu mtu awe ni mwenye kuoga. Walakin aljumhur annahu idha aslama alkafiru alasli la yu'maru bilightisal. Jumhuri wa wanachuoni, wingi wa wanavyuoni wanasema kwamba atakaposilimu hata yule kafiri. Tuko siku ya Ijumaa hapa, ankuja mtu, jamani, nimekuja nimependezwa na Uislamu, wala sijalazimishwa wala kadhaa, nimekuja kwa mapendeleo yangu, nimependezwa na dini ya Uislamu. Anapigishwa shahada, atamka shahada na ashakuwa Muslim, na sio lazima aende kaoge, kwa kauli ya jumhur alulama, liannahu aslama unasun kathirun ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam walam ya'muruhum bilightisal. Anasema Sheikh kwamba kuna watu wengi walisilimu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume, ya Rasulullah, ashhadu annaka anna Muhammad anna ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Wala Mtume hakuambia nendeni mkaoge. Hakuna riwaya ambazo kwamba zilikuja katika mambo kama haya. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ni Muislamu akafanya ya ukafiri akatubia, sio lazima kwamba bwana, je, vipi sasa arudi tena aoge kwa sababu huyu ameingia tena katika upya? La, sio lazima katika mambo kama haya, isipokuwa ikhwani fillah, katika vitu kama hivi na mambo kama haya, tuwe ni wenye kuchunga ndimi zetu sana, tuwe ni wenye kuchunga ndimi zetu sana, na Muislamu asiwe haraka kabisa wa kutamka jambo ambalo kwamba halijui, hana ilmu nalo katika Uislamu, au jambo ambalo kwamba hana uhakika nalo. Tuwe ni wenye kuchunga, na insha Allah biidhnillahi taala, katika wiki itakayokuja Wiki ijayo Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tukikutana tutaanza naqidhul awwal katika nawaqidhul Islam, mambo 10 ambayo kwamba yanayovunja Uislamu wa mtu. Tutaanza na ile jambo la kwanza, nayo ni shirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi. Naam Sheikh.
Swali kidogo kuhusu hao wenye kusilimu.
Naam.
Kuta mtu anataka kusilimu na amempata Muislamu bila msilimisha, yule Muislamu amchukua amwelekeza kwa shekhe. Je, hili jambo la kusilimisha watu mpaka shekhe ama inahitaji elimu gani?
Anauliza ndugu yetu kwamba mtu amekuja ataka kusilimu, pengine labda ni mtu mfanya biashara, mtu seremala, mvuvi, mtu amekuja bana, ni rafiki yako pengine, na ukute pengine wingi sana unapata ni marafiki zetu hawa tunaofanya nao biashara. Mtu anakuambia bana fulani, mimi nataka kusilimu kuingia katika dini yenu, nimependa sana, nimesikia maneno na Mwenyezi Mungu akamjalia hidayah akaipenda Uislamu. Unamkuta huyo mtu anamshika, ama unapiga simu pengine uko nyumbani, bwana uko wapi? Kwa hisani yako dharura tukutane alasiri bwana hapa, bwana Sheikh msilimishe huyu bwana. Jamani, katika jambo kama hili ujue yule pale atakapo, katika mambo ambayo kwamba hayafai kucheleweshwa ni mtu anapokuwa anataka kuingia katika Uislamu. Mtu anapotaka kuingia katika Uislamu ni mambo hayafai kucheleweshwa. Yule atakapokata roho shekhe na hajasilimu, uchunge sana dhima kuibeba wewe, usije dhima ukaibeba wewe. Amekujilia. Na haya ni mambo ndugu zangu yanaletwa, unakuta ni udhaifu wa kutoketi na kusoma dini yetu na kuketi kutouliza masaili katika dini yetu. Tunaona haya kuuliza masaili ya mambo ambayo kwamba yanafungamana na dini yetu. Kila Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu ana haki ya kumsilimisha Muislamu, lakini unaona pengine hii imewekwa la hasatan ya mashekhe. Huyu ni mtu pengine hajui mambo kama haya, hajui pengine kufanya nini ama hakuna vitu vya kufanya. Ni umwambie atamke shahadatu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akishuhudia kwamba kipiga shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akikataa kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akithibitisha isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuabudiwa. Lakini unakuta mambo kama haya, mtu anasubiriwa shekhe, ama bwana wewe ni mfanyikazi wako nyumbani, kazini kwako, ataka kusilimu, unamshika unatuletea maimamu hapa na mashekhe, bwana ustadhi huyu ataka kusilimu bwana, kwa hivyo hebu mfanyie nini shekhe. Haya ni mambo ambayo kwamba haufai kuyachelewesha. Amekuja mtu kusilimu, wewe jalia kupatiliza kheri kama ile. Katika mambo ya kheri watu wawe ni wenye kupatiliza. Na kuna wengine labda Sheikh, katika swali lako, kuna watu ambao kwamba itikadi zao labda mtu anajiona kwamba si kwamba hajui kumsilimisha asiyekuwa Muislamu, anajua, lakini pengine anaogopea kwamba bwana, hivi vitu vahitajia wale watu walioshika dini ambao wako mbele wametutangulia bwana, tuwapatie nafasi. Na wanaona watu wengi, na mimi naona asilimia nyingi wa Waislamu huwa ni hivyo, si kwamba anashindwa kumsilimisha yule asiyekuwa Muislamu, lakini unaona anakuletea wewe Sheikh kwa sababu mashallah anakudhania kheri, wewe ni mtu ambaye kwamba unalingania watu mambo ya kheri na hivyo. Yani watu wengi asilimia yani tunadhania kheri wanafanya hivyo huwa sana. Wallahu a'lam. Jazakallah khair.
Swala moja katika hii kanili, yaani yule aliyomwacha mke hakumtuma mtu, lakini mtu alikaa yeye mwenyewe akafikiria akaona, fulani bwana yuwateseka yule, sasa wacha niende mimi nikamuoe yule mke wake, lakini kwa nia kuwa atamuoa alafu amwache ili yule bwana apate kunini. Je, hukumu yake itakuwa ni nini huyo mtu?
Innamal a'malu khalas.
Ni lakini na sasa hapo kwa watu wawili, yeye amefanya hivyo, je, yule mume atakuwa na makosa ama kurudia atakuwa yuko sawa yule, sio?
Mume hapo shekhe, unajua anahukum bidhawahir shekhe, hana makosa, nishakufahamu.
Nakwambia hivi, hajui ni mtu tu yeye anaamua
Mume hajui wala hajaambiwa na mtu yoyote, amesikia watu wameachana talaka tatu.
yule bwana yuwateseka, ngoja nimsaidie kidogo angalau apate afueni.
Shekhe, ngoja kidogo mzee, afwan.
Sasa kidogo
Naam,
katika ile hilo swali lako, sasa ameishi na bwanake akakosana,